Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mrembo Hamisa Mobetto ameweza bwana kuposti hapa picha katika muonekano fulani hivi mzuri, amependeza. Yuko Casablanca, Morocco. Alafu hapa akaja akaandika kwa Kiarabu ambako nimetranslate huko, anasema "My heart thinks about you a lot", kwamba moyo wangu unafikiri sana, unawaza sana kuhusu wewe muda mrefu au mara, mara nyingi. Moyo wangu unawaza sana kuhusu wewe mara nyingi. Anasema and I'm afraid that you have become mine, kwamba naogopa kwamba wewe umekuwa wangu. Moyo wangu umekuwa ukifikiria kuhusu wewe mara nyingi na naogopa kwamba wewe umekuwa wangu. Sasa hapa kwenye comment section kila mmoja ameongea lake. Makorokocho akaja akasema kwanza wabongo wamekunafikia sana baby, so usirudi huku. Hamisa akaja akamjibu kwa kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba kipaji cha wabongo ni unafiki, kwa sababu kwamba biashara unataka zife, kwa sababu kwamba we naye uko muunga chumvi. Anasema wacha arudi tumnafikie kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba may God bless you, kwamba may God bless your steps. Anasema God's time is indeed the right time. Na Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba amen kipenzi changu. Huyu akaja akasema Doro, wewe ni kiboko, yani umepambana mpaka umejua kuandika Kiarabu. Huyu akaja akasema kwamba kwani siku hizi jamani kuna Google ya kutafasiri lugha kutoka Kiswahili kwenda Arabic. Huyu akaja akasema kwamba Kajala Masanja by the way, akaja kuweka emoji ya makopa. Huyu akaja akasema kwamba Kajala na wewe uende ukatulizwe huko na Harmonize sasa. Huyu akaja akasema kwamba Kajala siwezi kuishi bila wewe. Hamisa akaja akamjibu Kajala kwa kusema mamtu kwa sababu kwamba Hamisa na kama amekutuliza dada yetu basi na wewe mtulize shemeji. Tunaomba baada ya yeye kustafu mpira mrudi tuishi wote Bongo. Anasema kwamba kwa hilo ajitahidi umshawishi sana shemeji, sawa eh? Huyu akaja akasema kwamba Haji Manara by the way akaja akasema sister forever. Hamisa akaja akasema kaka yake. Huyu akaja akasema kwamba umzalie kijana wa watu sasa, sio kula hela zake tu Hamisa.